Unajua kuna watu wanaomba maombi mabaya, hawajui kuomba wala hawajawahi kujua kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema, Mungu naomba unifungulie njia. Nasikia haya maombi?
Ndio.
Sikia haya maombi. Mtu mmoja anasema, Mungu naomba unifungulie njia ya biashara. Mungu naomba uniponye. Nasikia maneno hayo?
Ndio.
Mungu naomba unipe mtaji. Mungu naomba unipe mume. Mungu naomba unipe mke. Huyu ni mtu anaomba hivyo, si ndio?
Ndio.
Alafu mtu wa pili anaomba hivi, anasema, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru mume mwema aje kwenye maisha yangu.
Ndio.
Ah, hujanielewa wewe. Alafu mtu wa pili anaomba hivi, anasema, kwa mamlaka nilionao kwa jina la Yesu ninaamuru marafiki na watu sahihi waje kwenye maisha yangu wenye fursa zenye kuniwekea kwenye nafasi nzuri.
Ndio.
Naamuru bosi wangu kazini aone uwajibikaji wangu anipandishe cheo.
Kweli.
Alafu tunamwambia, Baba naomba unipandishe cheo, Mungu nipandishe cheo, Yesu nisaidie nipande cheo, Yesu nisaidie bosi wangu hata angalau nione. Sisi leo tunatoka kwenye ile Baba naomba, Baba na... Mimi nawafundisha maisha ya kidikteta na ubabe wa kiroho.
Amen. Amen.
Nataka niwafundishe ubabe wa kiroho.
Ndio.
Uende kwenye ulimwengu wa roho useme, ardhi yangu italeta faida, biashara yangu itakuwa na mamilionea.
Amen. Amen.
Oh, kwa jina la Yesu naamuru tumbo langu lisiloshika mimba, kamata mimba kuanzia leo kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Ni tofauti na mtu anasema, oh Yesu, nitakuwa na utasahu mpaka lini? Baba, maisha haya ya ubachela mpaka lini? Mpaka utakapokufa. Acha ujinga wewe. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, ukiendelea kulia, nataka nikusikie unasema.
Ukiendelea kulia,
Mwambie ukiendelea kulia utakufa vibaya.
ukiendelea kulia utakufa vibaya mno.
Mwambie acha kulia, tumia mamlaka ulionayo.
Acha kulia, tumia mamlaka ulionayo.
Mwambie kwa sauti, mwanangu, tumia mamlaka ulionayo.
Acha kulia, tumia mamlaka ulionayo.
Kama mama yako anakunywa pombe, usilie mamangu anakunywa pombe. Use your authority to stop the drugness kwenye maisha yake.
Oh yes.
Tumia mamlaka kustopisha ulevi ndani yake.
Amen.
Kama baba yako anaumwa, ana kansa, usilie, usianze kuomboleza. Tumia mamlaka tu kuiondoa kansa. There is the language to talk to cancer.
Oh yes.
Kuna lugha ya kuongea na kansa.
Amen.
Kuna lugha ya kuongea na magumu ulionayo.
Ndio.
Huo mlima ulioko mbele yako, hata ukilia hauondoke.
Amen. Amen.
Uamrishe mlima uondoke mbele yako. Mungu akamwambia Zerubbabel, akasema, you mountain, who are you? We ni nani mlima mbele ya mtumishi wangu Zerubbabel?
Ndio.
Ah, mwanangu, ngoja nikwambie, isifike wakati tukaanza kulialia kwenye kanisa.
Oh yes.
Wakristo wengi wanaolia hawapaswi kulia.
Ndio.
Mahali unalia ni mahali unapaswa kucheka.
Amen.
Adui amevice versa maisha yetu.
Ndio.
Adui ameyageuza juu chini. Leo tunaenda kukaa kwenye nafasi za kwetu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu nisikilize sasa. Haujaumbwa uje ubembeleze shetani. Umepewa mamlaka ya kumwamuru. Anayekaa ndani mwako ni mkuu kuliko majini, ni mkuu kuliko wachawi, ni mkuu kuliko waganga, ni mkuu kuliko wale mizimu wa ukoo, ni mkuu kuliko hali yako.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
No mountain is bigger than the name of Jesus.
Oh yes.
No mountain, no sickness is stronger than the name of Jesus.
Amen.
As we mention the name, everything will scatter.
Amen.
Tukiliita jina la Yesu, mambo yote yanaanguka. Mambo yote yanabia aligned karabasaka.
Amen.
Oh, kuna watu ambao hawajawahi kuishi maisha ya utoshelevu. Leo nataka utoke hapa na utoshelevu. No matter walikulaani nani, no matter mume alikuambia utakaa uole.
Amen.
Unajua kuna watu ambao waliishi na mwanaume, baada ya mwanaume kuachana naye akamwambia utakaa uolewe tena. Of course hamkuwa na ndoa. Yale maneno yalikufunga kwa sababu kuna nguvu ya maneno.
Ndio.
Mama yako alipokuambia wewe popote utakapokanyaga utakaofanikiwe, ni kweli ulimkosea na ulishaomba msamaha, lakini ukuomba msamaha kama hakuyabatilisha katika ulimwengu wa roho, yale maneno ya laana bado yanaishi ndani wewe, ndani yako. Maana laana ni kamba inayomfunga mtu. Mfano, tukisema nikikulaani kasema hautakaa ubarikiwe kwenye maisha yako, maanake baraka zako sio kwamba hazipo, ila nimezifunga zisikufikie wewe.
Ndio.
Ukitaka kuzifikia zinakukimbia. Kuna mtu anazivuta usiwe karibu nazo, unashangaa unakaribia mpenyo wako, ghafla mambo yanageuka, yanabadilika. Leo nataka tukate ile kamba ya laana.
Amen.
Kuna watu wanawake ambao wanafika kwenye zile ambazo ni siku zao. Haleluya.
Amen.
Wanaumwa kuliko kawaida, wanaomboleza, wanalia. Wengine mpaka kuna mmoja akaniambia, oh, na mpaka fibroids na uvimbe tumboni. Kai, sio mpango wa Mungu. Leo hujaja hapa apostle akuombee. Leo umekuja hapa mimi nikufundishe namna ya kutiisha hali ulionayo.
Ndio. Amen.
Ah, my God. Unajua hawa watu wamezoea kuwekewa mikono. Mimi sikuitwa na Mungu niwekee watu mikono. Nimeitwa na Mungu niwafundishe watu. Alafu unatoa mkono wako mfukoni unaweka kichwani mwenyewe.
Amen.
Tusitengeneze watumishi tegemezi kwa wanadamu.
Ndio.
Tutengeneze watumishi tegemezi kwa neno la Mungu.
Amen.
Watumishi wenye uwezo wa kutumia mamlaka walionayo. Kilichopotea kwa mwanadamu sio baraka, ni mamlaka ya kuiweka baraka ikae na yeye.
Amen.
Amesemaje Mathayo 16:19? Nami nimekupa nini?
Ufunguo.
Amempa nani?
Mimi.
Nani amepewa ufunguo hapa?
Mimi.
Hizo funguo za kufungua nini?
Ufalme wa mbinguni.
Hizo funguo kwanza ni za ufalme. Haleluya.
Amen.
Sio funguo za hapa duniani.
Ndio.
Ni funguo za kifalme.
Ndio.
Anasema nami nimekupa funguo ambazo ni za ufalme wa mbinguni. Hizi funguo tulizonazo sio za dunia hii, ni za ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Anasema lolote, sema lolote. Come on.
Lolote.
Sema lolote.
Lolote.
Whatsoever, lolote.
Lolote.
Chochote.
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 Sisikii sauti ya mtu. Sema lolote.
Lolote.
Kwa sauti, lolote nitakalofunga hapa duniani litafungwa na kule mbinguni.
Lolote. Nitakalofunga hapa duniani litafungwa na kule mbinguni.
Nitakalofungua, nitakalolipoteza hapa duniani litapotezwa na mbinguni.
Nitakalofungua, nitakalolipoteza hapa duniani litapotezwa na mbinguni.
Kuna watu ambao kwa maneno yako leo, kuna watu ambao kwa maneno yako ni wachawi. Ukiwapoteza ukirudi nyumbani utawaona tena.
Oh yes. Amen.
You will never see them again.
Amen.
Why, apostle? Kwa sababu wewe umepewa ufunguo, una uwezo wa kufungulia unachotaka wewe.
Kweli.
Huu ni ufunguo ambao unaweza ukafungua mlango wowote.
Amen.
Kuna watu ambao funguo walizonazo hawajawahi toka wamepewa kufungua chochote wala kufunga chochote.
Ndio.
Leo ni ibada ambayo ina mambo hayo Sema mawili.
Mawili. Mawili.
Mwambie jirani yako ibada ya leo ina mambo mawili.
Ibada ya leo Ina mambo mawili.
Jambo la kwanza ni kufungulia mema, kufungulia vibali, baraka, neema, maisha ya juu.
Jambo la kwanza ni kufungulia mema, kufungulia vibali, baraka, neema, maisha ya juu.
Alafu jambo la pili ni kufunga, ni kufunga umaskini, mateso, aibu, manyanyaso, Ili tuweze kuishi vizuri.
Jambo la pili ni kufunga, ni kufunga umaskini, mateso, aibu, manyanyaso. Amen.
Lazima ujifunze kufunga na kufungua.
Oh yes.
Wangapi wananielewa hapa? Usisubirie, usisubirie. Wewe ngoja niwaambie wana wa Mungu, nisikilize vizuri. Daktari akienda chuo cha daktari anakuwa nani?
Daktari.
Zungumza na mimi mtu wa Mungu. Upande huu. Dokta akienda chuo cha daktari, mwanadamu, okay, mtu wa kawaida leo hii labda Elam akienda chuo cha daktari unakuwa nani? Utakuwa mwalimu?
Hapana.
Utakuwa daktari, si ndio?
Ndio, ndio.
Mtu akienda chuo cha ualimu anakuwa nani?
Mwalimu.
Mtu akienda chuo cha urembo anakuwa mtu mwenye uwezo wa kurembesha, si ndio?
Ndio.
Haya, achana hiyo basi, unaanza kunichanganya. Mtu akienda chuo cha Mungu anakuwa nani?
Anakuwa mtumishi.
Wapi pameandikwa? Mtu akienda chuo cha Mungu anakuwa nani? Turudi tena. Mtu akienda chuo cha udereva anakuwa nani?
Dereva.
Mtu akienda chuo cha upishi anakuwa nani?
Mpishi.
Akienda chuo cha daktari?
Daktari.
Akienda chuo cha Mungu Unajua ni nyinyi mnashindwa kujiamini.
anakuwa mtumishi.
Ni wewe unashindwa kuja. Mungu amesema nitawafanya kuwa miungu.
Amen.
Ni wewe unashindwa kujiamini. Mimi nawaambiaga Mungu hana sababu za kushuka duniani.
Kweli.
Ili hali sisi watoto wake tuko hapa.
Ndio.
Sisi ndio miungu wenyewe tu.
Amen.
Kwani wewe, kwa nini Mungu anaitwa Mungu wa Mungu wa miungu. Unafikiri ni miungu ambao wanaabudu bibi yako na babu yako, eh?
Hapana.
Ni wewe.
Amen.
Kwa nini anaitwa mfalme wa wafalme? Unafikiri ni mfalme wa Uswatini?
Hapana.
Ni mfalme labda ni mfalme wa taifa fulani duniani?
Hapana.
Ni mfalme nani?
Mimi.
Wewe ni mfalme.
Ndio.
Usifikiri kwa mbinguni hakuna malkia, madamu. Malkia ishia hapa duniani. Mbinguni all are the kings. Ndio maana Mungu sio mfalme wa malkia na wafalme. Ni mfalme wa wafalme over. Na hawa wafalme ni sisi.
Ndio.
Wangapi wameshaanza kunielewa?
Amen.
Hebu fikiria mfalme anaumwa malaria. Mfalme eti akiingia kwenye wakati wa muda wake anaumwa tumbo sana. Eti fikiria mfalme eti ni maskini. Hebu fikiria mfalme eti hana gari. Unaona sasa wewe umeamini kwamba maisha yako ni bodaboda, ni daladala. Kuna watu they don't believe themselves. Nataka niwatangazie, anayeweza kuamini anyoshe mkono wake juu kwamba biashara yake mwaka huu itainuka sana. Wakati anaanza Januari, anaweza akaanza hata na Passo.
Amen.
Akaanza hata na AC. Hata ka crown.
Amen.
Una cruise mtaani.
Amen. Amen.
Hapo nje hapa hataki kupaki gari la apostle peke yake.
Oh yes.
Hapa papaki magari ya watumishi hapa.
Amen.
Na mimi naachilia hiyo upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naachilia huo upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani nyumbani kwako panapaki vigari vya watoto vitoi. Patapaki magari yako pia.
Ndio.
We are no longer a slave to fear, sir.
Amen.
A slave to Satan. Mtu akiwa chuo cha Mungu anaitwa nani?
Miungu.
Unaona sasa sio miungu, Mungu.
Mungu.
Unaona vile ambavyo unajiona kama nakosea. Ukosei. Nakwambia ukosei.
Ndio.
Mungu akamfanya Musa kuwa Mungu kwao. Ni kweli uongo?
Kweli.
Mungu akamwambia Moses, utakuwa Mungu kama Mungu kwao.
Kwa.
Mwanadamu wewe ukitazama unatakiwa unione umemuona Mungu.
Ndio.
Sasa sisi tunasemaga maneno, nikikutazama namuona Mungu. Sasa kama ukitazama namuona Mungu, maana yake mimi sipo tena. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay, Paulo alisema hivi, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Maana yake Paulo alipokuwa duniani, sio Paulo alikuwa duniani, ni Kristo.
Amen.
Kuishi ni Kristo, kufa ni nini?
Ni faida.
Sasa Paulo hakufa kipindi hicho, anasema alikuwa anaishi. Kwa hiyo mtu akikutana na Paulo ni Paulo ama ni Kristo?
Ni Kristo.
Sasa kwa nini wewe unaogopa? Mtumishi wa Mungu Idahosa, niliwaambia tena, palitokea wachawi kule Benin State kule Nigeria, ambao walisema wanaweka mkutano pale Nigeria. Akawaambia no, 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 no. Hamtakuwa na mkutano wa wachawi hapa. Akamwambia wewe, hata Mungu ashuke, hamna anaweza kuzuia huo mkutano wa wachawi. Idahosa akawaambia hivi, haitajiki Mungu kushuka, mimi niko hapa tayari. Nina ufunguo, najua namna kufunga na kufungua.
Ndio.
Wangapi wanajua kufunga na kufungua?
Amen.
Wangapi wanafungua za nyumbani kwao hapa? Walipotoka wangapi walifunga nyumba zao? Wakirudi wanajua pia namna ya kufungua.
Ndio.
Sasa hiyo ni mlango wa chumba chako. Nataka nikufundishe ufunguo unaitwa jina la Yesu.
Amen.
Huu ufunguo unafungua hata ya sirini, yanafungua yasiyoonekana.
Ndio. Amen.
Come on. Ni ufunguo wenye uwezo wa kufungua marafiki wema wakakuallocate. Ni ufunguo wenye kuweza kufungua baraka zikaja kwako.
Amen.
Muda wa kulia umeisha.
Ndio.
Huu ni muda wa kuinuka kama jeshi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo leo hatuendi kubembelezana.
Ndio.
Leo tunaenda kutiishi by power, by fire.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
As the master key, jina la Yesu lilivyo, ndivyo ambavyo yale makofuli magumu yanaenda kufunguka leo.
Amen.
Kuna mtu kama kiberiti hapa, wewe si kwamba mamlaka hauna, ila haukuyaendea malango ya ukuu wako. Leo nataka kila mtu aendee malango ya ukuu wake, akafungue, aingie, awe mkuu.
Amen.
Kila mtu aliyeko hapa katika ulimwengu wa roho ana baraka zake zimejaa, ila sio kila mtu ana uwezo wa kuaccess zile baraka, kwa sababu wote, amini asilimia kubwa Hawajui namna ya kuzibeba baraka zao.
Amen. Ndio.
Leo nataka nikufundishe kuacha kuanza kulia, uanze kufungua na kutiisha.
Amen.
2023 na 24 ulikuwa ni mwaka wa kumiliki, kutawala na kutiisha. Na sasa leo Mungu amenituma twende tukamiliki, twende tukatawale, twende tukaongezeke. Can you give me kitabu cha Kutoka 7:1? Ili mambo yote ambayo Mungu alitupa yawe ya kwetu, tunahitaji tujue ni vipi Mungu, ni vitu gani Mungu alitupea. Na yote Mungu aliyotupa yako kwenye Biblia, yako kwenye Bible.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa kama nani?
Mungu.
Kwa nani?
Kwa Farao.
Sasa Farao ni shetani leo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amekufanya wewe Elam, amekufanya wewe kaka Alex, amekufanya Israel kuwa Mungu. Wachawi wakikutazama wasikuone wewe, wamuone Mungu.
Amen.
Ukiona mchawi akikutazama na kuona wewe, kuwa tayari kulogwa. Mchawi akikutazama akakuona wewe, kuwa tayari kuangushwa. Ila leo Mungu amenituma tuangushe wao.
Amen.
Fikiria leo tuna manabii wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Haruni hakuwa nabii kwa Mungu, alikuwa nabii kwa Musa. Yaani anachokisikia kwa Musa ndo anasema. Nabii sasa hivi anatakiwa asikie Mungu anachosema aseme kwa wanadamu, si ndio?
Ndio.
Haruni alikuwa asikii Mungu anasema nini, alikuwa anasikia Musa anasema nini. Come on people. Unajua ni wewe unaogopa sana kwa sababu hujazoeshwa kuambiwa ukweli wa neno la Mungu, who you are. Nitakuja kufundisha somo ambalo ni very powerful and very interesting, nasema who you are. Who am I?
Amen.
Mimi ni nani? Hallelujah.
Amen.
Mimi ni nani? Anasema Petro wa pili 9:1 pale anasema 2:9 anasema hivi, sisi ni ufalme, ni uzao mteule, ufalme na ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu, tulioitwa tutoke gizani tuingie katika utawala. Kwa nini Mungu, can you go there son? Kwa nini Mungu aseme sisi ni uzao mteule? Ni kwa sababu tumetolewa mahali ambapo wengine bado wako kwa neema.
Amen.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa.
Anasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Ni Petro wa kwanza 2:9. Watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Amen.
Leo kuna watu wanatoka kwenye giza la magonjwa.
Amen.
Wanatoka kwenye giza la aibu.
Amen.
Kuna giza linarindima maishani mwako.
Amen.
Kuna watu usiku wa leo hawajalala, wako hapa.
Kweli.
Mandoto machafu wanaota.
Kweli.
Ni vita, vurugu za maisha. Nataka nikwambie hiyo vurugu inaishia hapa hapa leo.
Amen.
Mimi waga kwenye utumishi ambao Mungu amenitia, sikuitwa nibembeleze. Wale ambao wengi wananijua kwenye utumishi, niko very strict sana kwenye eneo la utumishi, kwa sababu nikizembea kidogo kukuelekeza ukweli, utakariri Ukristo na utauona ni mgumu sana.
Kweli.
Ndio maana cha kwanza ukija kanisani, mimi na kuongoza uweze kuwa na uwezo wa kulitumia neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu hilo ndo nguzo ya Ukristo. Bila neno wewe hufai kuwa Mkristo. Ndio maana mtu wa kwanza kwenye maisha anapaswa afundishwe how to read the Bible.
Kweli.
Akishasoma Biblia ameshavuka maisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja niwape mfano huu ambao nishawapaga siku moja. Kuna mwigizaji mmoja anaitwa Prophet Silas huko Nigeria. Ni mwigizaji. Prophet Silas ni jina la uigizaji. Akawa anaigiza clip moja, akajihekti mganga, akavaa, akajifunga madude yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajifunga vitambaa vyake vizuri kama hiki, akajizungushia vizuri. Alipojizungushia akasema mimi kuanzia leo ni mganga. Akapiga hapo nini, Fresh. Akasema kuanzia leo mimi ni mganga, watu wakawa wanaenda kwake, lakini yule mtu ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Akahekti ni mganga. Unajua watu wengi wakienda kwa mganga, mganga akawaambia ukitembea bila kugeuka nyuma mpaka nyumbani umefanikiwa, yule mtu anaamini 100%.
Amen.
Mganga akikwambia ukichinja kuku ukanywa damu utakuwa tajiri, watu waga wajiulize mara mbili. Lakini mtumishi wa Mungu ukimwambia lo, ukimwabudu Mungu katika roho na kweli utakuwa tajiri, waga wanakuwa na mashaka.
Kweli.
Sasa akahekti mganga akakaa mahali, akaanza kupiga manyanga yake na viungu vyake, ana vidude vyake ametengeneza, lakini ndani ameweka Biblia. Amefunga vitambaa vyekundu, amefunga, lakini ndani kule kuna nini? Kuna Biblia. Akawa vijana watatu wamekuja pale kwa ajili ya kutaka sasa utajiri. Vijana ambao wanamwambia mganga, tumejaribu vitu vingi imeshindikana, tumepambana haiwezekani, tumeenda huku tumeenda kule, mambo hayaendi. Mganga akawaambia, mimi na uwezo wa kuwapa utajiri. Akawapa maneno ambayo ni ya kilugha cha kwao ambao wao hawakuelewa, ambao yanamtukuza Mungu. Asubuhi mkiamka, labda niwaambie kwamba kwa kilugha cha Kichaga kwamba ukiamka asubuhi sema asante Yesu, sifa kwako Yesu, napotoka asubuhi kwenda kazini najua utanisaidia. Lakini kwa lugha ambayo wewe huielewi akawakaririsha, wakakariri. Alafu anakupa kibibilia kile kiko ndani ambalo yeye ameliita irizi la ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa wakati wale vijana wamekuja akamwambia, wewe unataka kufanya kitu gani?
Amen.
Ambia mimi nataka kuwa dealer wa magari. Ambia okay sawa. Wewe unataka kufanya kitu gani? Mimi nataka kuwa na duka la nguo, niwe muuzaji mkubwa wa nguo. Wewe unataka kitu gani? Mimi nataka kuwa mtu wa furniture. Okay, akamwambia sawa. Akawapa vile vitabu. Sikiliza vizuri habari itakusaidia. Akawapa vile vidude vile ambao amefunga kama mahirizi. Haleluya.
Amen.
Akawapatia, akawaambia asubuhi sema asante Yesu kwa lugha ambayo wao hawakuelewa ile lugha. Umeelewa sasa?
Ndio.
Wao wanafikiri ni lugha ya kishetani, lakini yeye ni lugha ya kwao, lakini anamtukuza Mungu. Asante Yesu kwa kuniamsha salama. Napotoka natoa mguu wangu nyumbani, napoelekea naamini kwamba utanisaidia na nitafanikiwa leo. Akawaambia kila siku semeni hivyo, na utakaporudi sema hivyo. Umeelewa sasa?
Amen.
Watu wakaanza asubuhi ya siku yake ya kesho, akamwambia wewe una shilingi ngapi? Na shilingi fulani. Nenda kachukua hata nguo mbili tatu, toka nazo barabarani, sema ukiwa unatoka sema nitauza leo kwa jina la Yesu ni nini, kwa lugha yao. Anawakaririsha. Akatoka yule mmoja akasema kama alivyoambia na yule jamaa ambaye anajihekte mganga, akasema, akashangaa zile nguo alizonunua tatu zimeuzika zote. Na yule mwenzake akaenda mahali akachonga vitu vyake, viti, meza, vitanda, akashangaa siku ameuza kimoja. Na yule mwingine wa magari, alikuwa dalali wa magari, akashangaa watu wanampigia simu. Kesho wakawa waaminifu, asubuhi kabla hawajafanya chochote wanasema maneno yale, kumbe yale ilikuwa maneno ya imani ya kumtukuza Mungu na kumwambia Mungu kwamba naamini utafanya. Asubuhi yake kesho yake tena wakasema vile vile tena. Wangapi wanafuatilia vizuri?
Ndio.
Kesho yake tena hivyo hivyo. Yule jamaa kadiri alivyokuwa anauza akamwambia ukiuza usile faida. Na alichowaambia wale akawapa masharti, akamwambia ukishika dawa hii hairuhusi kuzini, hairuhusi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote ndani ya miaka 3. Yaani hairuhusiwi kuwa na mahusiano yoyote, hairuhusiwi kukutana na mwanamke kimwili, hairuhusiwi kutukana, hairuhusiwi kumwibia mtu. Yaani wewe ishi kwenye hichi kitu nilichokwambia utafanikiwa tu. Kwa hiyo akawaepusha kwenye mambo mabaya kimasharti yale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wale walipotoka wakaenda, wengine walikuwa wanawaita madem zao, wakapia, hey, uko wapi mheshimiwa? Ambia, kuanzia leo mimi na wewe
Tuachane.
tuachane. Kwa nini? Sisi tuonane basi tuongee. Iko ambia, mimi na wewe hatutaki kuongea tena. Kama unataka kunitafuta nitafute baada ya miaka 3. Ambia kusubiri siwezi. Wengine waligombana nao, wengine walikubali kusubiri. Sasa yule wa nguo kila akienda anauza barabarani, magari yakipaki kwenye foleni anauza, anauza, anauza. Wakati mwingine anauza sana kiasi kwamba inabidi aje na bero sasa aliweke mahali, ikawa haiwezekani tena. Inabidi afungue duka. Akafungua duka. Duka likakuwa, akafungua botiki la pili, likakuwa la tatu, akawa tajiri mkubwa. Aliwaambia baada ya miaka 3 mtakuwa mamilionea. Sasa ili muwe mabilionea, mrudi Kongo baada ya miaka 3 na sadaka nzuri, niwaambie namna ya kuwa mabilionea. Wameshaionja hela mheshimiwa, hawajazini miaka 3 mfululizo. Sasa imeshapita ni muda mrefu kidogo.
Tayari katika ulimwengu wa roho hawana mambo mengi. Amen.
Amen.
Kilichotokea ni nini, apostle? Yule wa magari naye akafungua yadi ya magari, yule naye akafungua furniture makubwa, wakaanza kupokea matenda kai. Ikatokea baada ya miaka 3 kuisha, wakarudi kwa mganga. Mganga akamwambia, oh, mmerudi? Ndio. Akamwambia sasa kaeni hapo. Asa, tupe ushuhuda. Asema nilianza na gari moja, leo na magari zaidi ya 200 na mayadi makubwa, ni tajiri mkubwa. Wewe vipi? Nilianza kuuza nguo barabarani kwenye magari moja moja ya mtumba, leo na maduka makubwa, na travel China, na safiri Uturuki, naenda Swita, naenda si wapi, nina maduka makubwa ya nguo, nauzia wasanii na watu maarufu. Wow. Na wewe vipi? Sasa mimi natoa furniture kwa serikali na makampuni binafsi. Wow. Matajiri wakubwa. Sasa siku hiyo hawakuja wenyewe, wakamuongeza na wawili wengine. Kwa wakaambia, nyie subirini hapo, huyu jamaa ana siri za utajiri. Kwa hiyo wakasubiri, wakatoa ushuhuda, ambia lakini mganga, tuna wengine wageni wawili wataka kuungana kwenye chama chetu cha uchawi. Ambia hakuna neno. Kwa hiyo akawaambia, mko tayari niwafanye kuwa mabilionea? Ambia sio swali hilo. Nicho kilicho sadaka ziko wapi? Wakatoa mkwanja, mamilioni ya hela wakaweka mezani. Ambia sasa fungueni irizi lenu ni update, nili update irizi. Nilifanye sasa, niliwaongezee kidogo kitu kingine muda. Wakafungua mairizi wakakuta ni Biblia takatifu. Wakasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wewe ni mganga au? Naambia mimi sio mganga tu, ni zaidi ya mganga. Haleluya.
Amen.
Ambia haiwezekani. Ambia maneno mliokuwa mnaongea yalikuwa ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu mlikuwa mnayakiri, yanatendeka na yanakuwa.
Amen.
Kuna mauti na uzima katika mdomo wako.
Amen.
Ukisema yanakuwa.
Amen.
Sisi ni kwamba hatujafundishwa namna ya kutamka kwa imani.
Kweli.
Akawaambia sasa tutaka kuwa bilionea. Akamwambia mkitaka kuwa mabilionea someni kilichoandikwa humo ndani.
Amen.
Come on. Kumbe kuna level hatujafika kwa sababu we don't read the Bible. Hatusomi neno la Mungu.
Kweli.
Nilienda hospitali hapo Aga Khan majuzi juzi fulani, nikakuta mtoto mmoja amekuja na mamake ni Muislamu. Dogo ni ustazi mdogo ka kiume kadogo, kana ile tasbihi sio inaitwa hivyo dude la kumeditate. Analo, alafu ana Quran. Mama yake amevaa, unajua zile baibui zinaitwa, yani mpaka unachoona ni hiyo iris. Unaona hicho kidole cheusi, yani huoni hata huu weupe kwenye macho, amejifunga. Ni maana yake ni wale Waislamu kindakindaki. Ni mtu wa dini haswa yule mama. Na mtoto wake amevaa kanzu. Mtoto, fikiria mtoto anaumwa, anatafakari maneno ya Quran. Anaongea Kiarabu. Mimi niko hapo nashangaa, what is going on? Huyu mtoto mdogo amewezaje kufundishwa kutii dini na kuishi kwenye maandiko ya dini yao namna hii? Anaongea Kiarabu, anaongea Kiarabu, anaongea Kiarabu, anaongea mtoto mdogo na ana tasbihi, ana Quran. Haoni aibu, haoni aibu kuongea Kiarabu kuswali, haoni aibu kutamka, haoni aibu kukiri maneno yaliyoandikwa kwenye Quran. Yeye watu wote wanamshangaa, ila yeye hawaangalii wale watu wanaomshangaa. Yeye yuko ameconcentrate na Quran yake, karaka ta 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 ta, kama kitu kama mashine na saga. Yani yeye hastulii. Mama yake yeye anaendelea na mambo mengine. Akamwambia sio alikuwa anaitwa jina gani? Akamwambia hey. Akamwambia fungua sisi. Yaani mama ni director ule mtoto kumuongoza katika dini. Fikiria mtoto akiwa mtu mkubwa utamwambia nini kwa habari ya dini?
Hakuna.
Leo hii watoto wetu wangapi wanasoma Biblia? Mtoto wetu yuko na Tom and Jerry asubuhi saa 12 ameshtuka kitandani. Sebuleni. Ametoka sebuleni Sultan. Movie za Kituruki, tamthilia za Kituruki. Yuko kwenye Jumong, anaangalia Merlin, anaona nyoka, nyoka, anaona mtu amebadilika amekuwa nyoka, anaona mtu amechukua jambia amemtoboa mtu tumboni, anasema hey. Wako wapi wale watoto? Wakina Sara, yuko wapi Sara? Sara yuko? Yes. Hawa waliangalia, ilikuwa kina nani, movie gani ile? Yes, ya Kituruki.
Wanaitwaje? Osman. Othman, Osman nini? Bey. Ha! Walikuwa wanaangalia Osman Bey, sijui inaitwa hivyo. Mama, siku moja wameangalia, kumbe wanatembeza panga vibaya mno kwenye ile movie. Siku moja wameangalia mama yao anarudi sebuleni na kukuta wameshika panga. Yeye na ndugu yake. Ameshamweka moja chini, anataka kushusha kisu. Ah! Hey! Mama ni kuchanganyikiwa, simu kwa apostle. Halo, ikabidi niende pale. Nikamwambia wanangu wana pepo la kuuana. Anambia wewe ndio umeruhusu wauane. Wewe unachowafanya, unachowaruhusu waangalie ndio kinachowaua. Fikiria, Osman Bey alikuwa na nguvu ndani ya mtoto kuliko Yesu Kristo. Kuna mtu anamjua Osman Bey karakta yake, namna alivyo, akia na masharubu, yaani anamjua kuliko anavyomjua sifa za Yesu. Yaani mtoto hajui mstari wowote wa Biblia, anajua movie ya Osman Bey inaendelea kipande gani, na wale wahusika wote kwenye movie anajua majina yao. Akamwambia yule huyu alikuwa ni mkwe wake na Osman, kipindi mama yake amekufa, yeye ndo alibaki na alilelewa na shangazi yake. Leo Osman amemchukua anamfundisha, na inasemekana matabiri wanabii, inasemekana mbele huko mbele kuna kitu kitatokea. Na ninavyoangalia hii movie, ni hatari. Kaa hapa uone anaposinzia kwenye ibada. Anasinzia, tandika kofi. Ndio maana ukiona mtu anasinzia kanisani, si tu mapepo, Osman Bey amekaa kichwani. Alafu unataka eti pokea, upokee, upokee Osman Bey, umpokee Yesu. Which to receive? Utampokea Osman Bey, sio Yesu. Badilika leo.
Amen.
Kuna watu leo nikisema napita kwenye simu zao na search, ziko movie za kutosha.
Kweli.
Ziko movie za kutosha. Nikipita hapa saa hii, tuseme Yesu anakagua simu za watu zije madhabahuni, na kila kilichomo kitadisplaya hapa madhabahu, hapa kwenye screen. Mwe na wenye viswaswadu wote jehanamu. Hapana, mimi nakwambia hakuna mahali tutapona. Viswaswadu leo hii ni vibaya kuliko ukitaka kujua. Mmelala wawili ni washikaji, mmelala unasikia ni vinabonyezwa, ni vinabonyezwa mpaka unaweza mwambia jirani yako halo, unavunja hizo batani ndugu yangu. Kina na ubaya wa nani mwenye kiswaswadu sahi? Nani anacho hapa nisaidie? Leta kiswaswadu niwaonyeshe. Kibaya unakiona kiswaswadu? Leo hii watu zamani walikuwa wanachati hivi, leo wanachati hivi. Wako hapo. Yaani anakoroga mboga jikoni, yuko huku hivi na hakosei spelling. Mwambie andike mafundisho hapa. People are very far from God. Watu wako mbali. Anapiga hivi, mwalimu unaitwa nani? Imekuwaje? Yaani yuko hapo. Hallelujah. Vizia vikanilipukia. Mungu akusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naona vinafaa redio ishabonyezeka huko. Fikiria. Na kijana wangu nyumbani, yeye ana kiswaswadu chake. Muda wote yuko kiko wapi ile kiswaswadu? Muda wote yuko hivi. Redio. Anasikiza redio, yuko hivi muda wote. Muda wote yuko hapa. Yuko hapa, ni mpira tu, ni mpira tu. Ni mpira. Yuko hapa tu muda wote. Tutafika kweli mbinguni?
Hapana.
Ni dhambi kusikiza redio? Si dhambi. Chochote kinachozidi huwaga kina madhara.
Ndio.
Ila katika vitu ambavyo hata kama havijazidi sikushauri ni kuangalia movie. Don't stop watching movie. Mimi nawashauri kwa jina la Yesu, acha kuangalia movie.
Amen. Amen.
Ziko movie za Kikristo nyingi za hatari, tena za vita za Yesu. Achana na movie hayo ambayo unaona mtu anamtoboa mtu tumbo, anamkata, anamgawanya utumbo na nini, alafu anakula. What are you watching, sir? Unaangalia nini hicho kitu? Unataka kuingiza mapepo kwenye maisha yako. Miongoni Mwa eneo ambalo linafanya vijana wengi wanakamatwa na majini mahaba ni eneo la movie. Movie. Kuna watu wao hawalali, hawanywi, yani bila kuangalia movie usiku wake hauendi vizuri. Are you serious? Wangapi wako tayari kuachana movie?
Amen.
Hata usiposema, wangapi wako tayari kuachana movie?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niseme maneno haya. What you need is not too big for God to supply. Unachokihitaji sio kikubwa sana Mungu ashindwe kukupatia.
Kweli.
Hali unayoipitia, lile unalolipitia sio changamoto sana kwa Mungu kwamba anashindwa kukutetea, anashindwa kukuokoa. Ila sisi tumeshindwa kujua wajibu na wakati wetu na namna ya kutembea kwenye majira yetu.
Amen.
Twende kwenye kitabu, neno langu la msingi leo ni Yohana 11:22. Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema,
Takatifu ni
na sisi watoto wako
tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana,
ni Bwana,
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Mwambie tena ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Anzia mstari wa kwanza sana. Nataka tuone hii habari vizuri. Hii habari ndio inabeba muujiza wako leo. Wangapi wamenielewa ninachosema? Ungesema amina kama ungenielewa.
Amen.
Nasema hii habari inabeba muujiza wako leo.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha umeielewa. Inabeba baraka zako zote.
Amen.
Nasema mtu mmoja aitwaye Lazaro, sema Lazaro.
Lazaro.
Mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Sikia hapo. Alikuwa nani?
Mgonjwa.
Hakuwa mzima huyu mtu, alikuwa anaumwa.
Ndio.
Kama ambavyo wengi wanakuta wanaumwa. Huyu Lazaro mwenyeji wa Bethania alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Bethania anasema kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha dada yake. Maria na Martha ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Hawa huyo nafikiri kama sio Maria au Martha ni yule ambaye alimfuta Yesu akamsafisha Yesu kwa nywele zake. Anaelewa hapo?
Ndio.
Kilichotokea ni nini apostle? Biblia inasema mstari wa pili. Maria ndiye yule aliyempaka Yesu Bwana marashi kwa kumpangusa kwa nywele zake. Wow, I'm right. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Sasa huyu Maria alikuwa ni yule binti aliyekutaga Yesu amekaa na wanafunzi wake, akachukua marashi yake ya gharama kubwa akamiminia Yesu mguuni, alafu akafikiria, akachukua rasta zake akainama, akachukua rasta akafanya ndododoki, akamsafisha Yesu miguu. Yuda alipoona akasema, mheshimiwa, haya marashi ni ya gharama haya, tuuze tupate hela. Nena mstari wa tatu. Nakupa kastoria kidogo angalau uweze kuelewa. Basi hao dada hao ambao Mariam, sema Mariam na Martha.
Mariam Na Martha.
Kama umekariri Osman Bey na wewe pia tafakari hii. Mariam na Martha na Lazaro walikuwa ni ndugu. Baba na mama walikuwa wameshakufa muda mrefu. Walikuwa ni watoto watatu wanaishi pamoja Bethania, ambako ndiko ambako wao walikuwa wanakaa. Mariam, Martha na Lazaro. Sasa Mariam na Martha wao wanajuana Yesu, lakini pia Lazaro ni rafiki wa Yesu sana. Lakini kipindi hiki Lazaro hakuwa ameweza kwenda kwenye huduma na Yesu, amebaki nyumbani na dada zake, lakini Lazaro anaumwa, alikuwa mgonjwa. But the Bible says, basi hao dada wakatuma ujumbe kwa Yesu, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. A somebody friend ni mtu wa karibu, ni mtu mnashibana, ni mtu mnawasiliana, ni mtu mnaonana, ni mtu mnakula pamoja. Kwa hiyo akamwambia yule rafiki yako ni mgonjwa, hawezi. Nena mstari wa 4. Biblia inasema Yesu aliposikia hivyo, sikiliza hapo. Yesu aliposikia hivyo akasema, sema akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo.
Akasema
My God.
Walituma mtu aende kwa Yesu alipokuwa kwenye huduma, wakamwambia Yesu, Lazaro rafiki yako anaumwa. Yesu aliposikia habari zile, yeye akasema kwa wanafunzi wake, ugonjwa huo ni kweli Lazaro anaumwa, lakini huo ugonjwa sio wa kifo. Watu wakatuma, alo apostle, niombee, niko kwenye hatari. Hiyo hatari haitakuwa. Apostle, na miaka 24 sijaolewa. Hiyo miaka haimaanishi hautaolewa. Apostle, biashara yangu inayumba, itakufa. Kuyumba haimaanishi itakufa.
Ndio.
Itayumba, itapepesuka, utaachwa, utakataliwa, utabezwa, lakini haimaanishi Mungu amekukataa.
Kweli.
Yesu akawaambia wale waliotumwa, ugonjwa huu anaumwa Lazaro hauna kifo. Kwa hiyo kuna mahali unapita kama mtumishi wa Mungu, haimaanishi ni mahali pa kukua. Sisi ndo tulifanya tukafa. Kwa nini? Kwa sababu hatukumwamini Mungu. Ila jaribu halikuwa kwa ajili ya kutuondoa duniani.
Ndio.
Jaribu lilikuwa kwa ajili ya kutuongeza imani, kwa ajili ya kutusaidia sisi tuwe karibu na Mungu zaidi. Kwa sababu kuna watu wasipopita majaribu hawatakaa waombe, hawatakaa waende ibada, hawatakaa wamtolee Mungu sadaka. Kwa sababu kuna watu wengi ili waende kanisani wameumwa, waende kumtafuta Mungu wana shida, waende kuabudu ni kwa sababu wanapitia mapito. Leo Mungu anatufundisha kwamba hata kama haumwi, hata kama unaumwa, ibada haikwepeki.
Amen.
Wengi tumekuwa karibu na Mwenyezi Mungu penye shida. Wengi tumekuwa close to God when we are in trouble. This is not the essence of God to send his son to us. Haikuwa Yesu kutumwa duniani kwa ajili ya hilo. Yesu alikuja kutupatanisha, anaitwa a mediator.
Amen.
Anatupatanisha sisi na Baba. Ndio maana watu wote wanaomwamini Yesu wamekutana na Baba tayari.
Amen.
Hauwezi kukutana na Baba nje na Kristo Yesu. Yeye ndo njia, kweli na uzima. No truth. Hakuna ukweli nje na Kristo. Hakuna njia nje na Yesu. Hakuna uzima nje na Yesu. Ndio maana Yesu aliyekuwa anazungumza si tu ni Yesu mwanadamu, yeye pia ni uzima. Ndio maana Yesu akisema umepona, don't doubt. Usije ukatia mashaka, kwa sababu ukweli wa Yesu hautakaopinduliwa na ugonjwa wote.
Amen.
Kinachotuua sisi sio ugonjwa, ni hofu ya ule ugonjwa.
Kweli.
Kwa hiyo leo badilisha mtazamo wako, badilisha the way unafikiria, badilisha namna unavyoona mambo, badilisha jinsi unavyoiona changamoto. Wakati mwingine Mungu alikuletea changamoto ili changamoto ikukutanishe na watu wakuu, baada ya kukutana nao uinuke kiuchumi.
Amen.
Mimi kuna wakati nimepitia magumu, nikakutana na watu ambao walinishika mkono mpaka leo ni marafiki zangu. Kuna simu moja tu nikipiga. Okay, one day nilipata changamoto barabarani. Wakati nilipata changamoto nikaenda kule polisi. Nilifika polisi, polisi mmoja mkubwa tu akawa rafiki yangu. Siku moja yule polisi alinisaidia pale, sikulipa gharama yoyote na nikatoka pale salama. Siku moja nikawa niko na rafiki yangu akapata shida. Nilipiga simu moja tu. Akasema nani yuko hapo, nipe namba ya, nipe simu niongee na wewe at traffic. Akaongea naambia huyu ni ndugu yangu, achana naye. Nikaokoka pale. Kwa hiyo matatizo yanakutanisha na watu wenye njia. Siku moja kulikuwa na mkutano pale Kampala wa Injili. Nikatumia gari yangu kuwa napeleka watumishi wa Mungu hotelini. Kwa hiyo nikawa nawatoa pale uwanja wachungaji kutoka Kenya, nikawa nawatoa pale kwa mafuta yangu, kwa gharama yangu. Wakati naendelea kuwapeleka hotelini na watu wanawapeleka mjini kwenda kula, walikuwa wanakula kwenye hoteli moja kule Posta. Wanakaa hoteli za hapa maeneo ya Banana Banana, alafu nawatoa hapo nawapeleka Posta kwenda kula, alafu narudi. Sasa siku moja niko naendesha gari, natokea barabara ya Kitunda naelekea Banana. Njiani ghafla bodaboda akanipiga gari yangu kavunja kioo chote. Yule nilikuwa nimebeba mama Mkenya mchungaji. Yule mama akaniambia, Nick, don't worry my son. Mimi nimefanya kazi hii ya utumishi. Gari langu siku moja lilipata ajali. Lilipopata ajali, Mungu aliniinua sana, hakuniacha. Akaniambia hata hichi kioo ni kitu kidogo sana, don't worry. Nikafikiri kwa sababu ni tajiri, mimi nikaona don't worry kwa sababu ataingia mfukoni. Mimi na kweli siku don't worry kwa sababu najua nina mtu ambaye ana uwezo, siku worry. Nikatoka pale nikampeleka pale, nikasogea nje kidogo, nikakaa, ni mdogo, sina utumishi wowote muda huo, ni mdogo. Nikatulia pembeni hapo, nikawa namsubiria ale, wakawa nakula na watumishi wengine wakubwa.
Yule baba yangu wa kiroho akaniambia, Nicky njoo. Anambia kaa hapo. Yule mama akaniambia, chukua unachotaka. Nasema, "Ee Mungu, kwa nini malipo ya setimira yangu hapa?" Kwa kweli nikakula. Wakati nakula niko naye naongea naye, akaniambia una mpango wa kuja Kenya lini? Nikamwambia sina mtu yoyote Kenya wa kuweza kunifanya niende. Akaniambia una mimi kuanzia leo.
Amen.
Nikamwambia mama, mimi mchungaji sina mtu yoyote ambaye nina ndugu yangu Kenya ambaye anaweza kunisababisha niende. I really wish to go. Kuna mlima maombi huko kule Heaven's Gate Prayer Mountain Nakuru. Natamani niende, lakini sina mtu wa kuweza kuniaccommodate. Akaniambia tutaenda, utakuja, mimi nipo. Nilikuja kutafuta hela ya nauli, nikaenda Kenya, kaenda na ndege ya kwenda kurudi. Alinipeleka na gari yake, very classic luxury car, kunitoa Nairobi masaa 8 na ni drive mpaka kule mlimani, mahali ambapo ningetumia hela ya Kitanzania shilingi kama 40,000 kwenda kurudi laki, bado sijala. Nilipofika kule hoteli ya mlima wa maombi, alilipa everything, akaclear, akaninunulia vitabu vingi unavyoona ninavyo ofisini, alinunulia yeye. Nimefika siku natoka mlimani siku ya tatu narudi nafika kwake, akanipa mahali pake pa prayer room, akaniambia kaa hapa omba. Mimi sikupewa chumba cha kulala, nilipewa prayer room ambako kuna maktaba ya vitabu vya Mungu.
Amen.
Akaniambia chagua vitabu vyote unavyovitaka, chukua, ondoka navyo. Changamoto ikanileta ikaniweka karibu na Mungu. Ningeanza kulalamika. Wakati naondoka, amenipeleka airport, alinipa karibia kama 20,000 ya Kenya. It's a lot of money. Zaidi ya laki ngapi huko. Anakupa, my son, go. Paka leo ni mama yangu, paka leo rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usilie unapopita majaribu. Jua nini Mungu, kwa nini Mungu anakupitisha kwenye hili jaribu. Mimi namba moja ambacho nataka niwashauri wanangu, elewa kwa nini unapita majaribu. Mwanadamu anayepitia magumu asipoelewa ni kwa nini, ni ngumu kutoka kwenye jaribu. Kwa sababu majaribu mengine sio ya kukua, ni ya kukuinua, ni ya kukutambulisha duniani. Mwanamke Hana alipitia majaribu ya kutokuwa na mtoto, Mungu akamtambulisha mpaka leo tunamzungumza Hana. Hana asingepitia jaribu kwenye maisha yake, Hana asingepitia utasa kwenye maisha yake, leo hii tusingekuwa tunamtolea reference kwenye madhabahu.
Kweli.
Tunamzungumza Hana kwa sababu kuna kitu alipitia ambacho kilimsababisha atofautishwe na wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata magumu unayopitia hayamaanishi yamekuja kukuua, yamekuja kukufanya uwe imara na mwenye nguvu zaidi.
Amen.
Yamekuja kukufanya umsogelee Mungu zaidi. Kwa hiyo usilie hata kama umelala njaa. Don't cry, kwa sababu si kwamba kulala njaa ni Mungu amekusahau. Wakati mwingine Mungu anakuandaa kwa kitu kikubwa mbele. Kuna watu ambao ukija kuambia neno la Mungu hawatakuelewa. Kuna hatua, kuna magumu, kuna hali, kuna mapito lazima uyapitie, uyashinde. Ukija kushuhudia, ukiwa unahubiria watu ukaambia nimeshapitia hali kama ya kwako nikavuka, ni rahisi mtu kukuelewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano leo mimi natoa mfano huu mbele ya madhabahu kwa utukufu wa Mungu. Nisikilize sawa sawa. Ni miongoni mwa watu wa baba ambao walipoteza watoto wengi wakafa nikazika. Leo ukija kwangu na changamoto hiyo ya mtoto mmoja, nina uwezo wa kukaa chini na wewe nikakufundisha ukatoka pale kama simba.
Amen.
Lakini kumbe mapito hayakumaanisha yaniue. Mapito hayakuja kuniangamiza, yalikuja kunifanya niwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
So usikimbie mapito, pita katikati yake. Mungu anasema ijapoinuka moto utapita, hautagarikisha, hautakuunguza, hautateketea. Haleluya.
Amen.
Wengi wanakimbia mapito. Amesemwa kidogo amezira. Umekataliwa na nyumbani kwako umezira. Mimi nilifukuzwa kwetu. Yuko ndugu yangu wa damu hapa kwetu. Yamkini alikuwa mdogo sana haelewi. Nilipookoka kaka yangu, dada zangu wote waliinuka. Mmoja tu ndo hakuinuka.
Lakini kupitia mimi kwenye kuokoka, wadogo zangu hawakuokoka, nilikokuwa nasali nao wakaja. Mdogo wangu mwingine akaja. Leo hii the whole family wameokoka.
Amen.
Lakini mwanzoni wa wokovu wangu haukuwa mrahisi, nilikataliwa. Umeasi dini ya baba na mama yako, ni maneno ambayo wengi wanaambiwa hapa. Leo hii Amina akiambia ndugu zake nilikuwa kanisani leo, watakwambia umepotea, umevurugika, huna akili, huna maisha, umeharibika. Lakini wewe ndo unajua nini ambacho unatafuta. So usiangalie mtu anasema nini, angalia wewe unaenda wapi.
Amen.
Mwanadamu akitoa jicho kwenye mahali anapoelekea, usitoe jicho lako kwenye maono na ndoto ulionayo.
Ndio.
Toa macho na masikio kwa wanadamu. Nilishatoa huu mfano, naomba niutoe tena. Siku moja kulikuwa na mashindano ya mbwa Marekani. Siku moja kulikuwa na mashindano ya dogs Marekani. Walipokuwa wanashindana wale mbwa, miongoni mwa watu kuna baba mmoja naye akaleta mbwa wake. Wakakaa kwenye mashindano. Ni mbwa atakaye kushika namba moja ndo atakaye kuwa mshindi na baba ndo atachukua fedha. Ni fedha nyingi. Unajua Marekani kuna michezo ya ajabu ajabu sana. Hasa siku hiyo watu wamejaa kwenye uwanja. Mbwa atoka upande huu kwenda uwanja upande mwingine wa uwanja. Hasa wakawa wamefungulia mbwa hao. Hao watu wakaanza saja miluzi. Hey, makelele. Walipopiga makelele, mbwa wakisikia miluzi wakasimama wanaangalia. Wakasimama wanasikizana wanapiga miluzi. Wakawa wanatulia. Yule mmoja mbio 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 akashika namba moja. Wakamuuliza mwenye mbwa, nini ambacho kimemsaidia mbwa wako amekuwa wa kwanza? Akasema ni kwa sababu mbwa wangu ni kiziwi. Hakusikia miluzi, hakusikia kelele. Nani sasa sawa? Angesikia kelele na yeye angesubiri asikilize miluzi. Yeye alikuwa kiziwi, hakuwa sikii chochote. Kwa hiyo yeye kwa sababu hasikii, yeye alishangaa kwa nini wasubiri na wakati hatujafika mahali tunakotakiwa kwenda. Yeye akaendelea mbio. Kwa hiyo mbwa hakushinda kwa sababu alikuwa na mbio kuliko wengine. Yamkini kwenye miongoni mwa mbwa wale kulikuwa na mbwa mwenye mbio kuliko yeye. Kilichomfanya ashinde ni kutokusikia, hekima ya kutokusikiliza maneno maneno.
Oh yes.
Chokochoko za ajabu ajabu, achana nazo.
Oh yes. Amen.
Achana nazo.
Amen.
Wao waache waseme.
Ndio.
Hata kama ikionekana kama ni kweli, wewe unajua ukweli zaidi ya wao.
Oh yes.
Mungu anajua ukweli kuliko wao.
Amen.
Usiogope wakisema.
Amen.
Ogopa pale ambapo umesikia kusema kwao na wewe ukaamua kuishi na wanavyosema wao. Wewe usiogope kukudhihaki, usiogope akikutukana, usiogope akisema uwezi. Wewe sio hujajiumba, wewe hujajileta dunia. Aliyekuleta alikuleta kwa sababu anajua unaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliyekuleta hapa duniani alikuumba akakupa maelekezo kwa sababu he know kwamba utaweza hilo jambo.
Amen.
Mbona unalilia wanadamu? Mbona unalialia leo? Nini kinachokufanya ulielie? Yesu akawaambia wale wadada, ugonjwa upo sawa, lakini ugonjwa hautamuua. Wao waliona atakufa ndugu yao. Wao waliona haiwezekani kwa Lazaro. Wao waliona mwisho wa ndugu yao. Wao waliona Lazaro atazikwa. Wao waliona na kweli, kwa sababu hawakuamini Yesu alichosema, kweli Lazaro alikufa. Kwa hiyo usipoelewa unachosema Yesu, kufa utakufa tu, hata kama haikupaswa ufe.
Ndio.
So what to do, apostle? Amini anachosema Mungu.
Amen.
Amini anachokuambia kwenye madhabahu leo. Ukiamini utashinda, utashinda kweli.
Oh yes.
Ukiamini utaweza, utaweza kweli.
Oh yes.
Ukiamini wewe ni maskini na utakuwa maskini mpaka unakufa.
Oh yes.
Amini kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Amini ya kwamba wewe Mungu hajakuumba wewe wa kawaida. Amini ya kwamba you will operate in a higher dimension.
Amen.
Amini ya kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako. Hata kama wao wasipoiona thamani yako, haimaanishi haipo. Ipo, ila wao hawajaiona, lakini Mungu anaiona.
Ndio.
Na wewe mwenyewe unaiona thamani yako.
Amen.
Mwanadamu hataki kukupa thamani. Thamani jipe mwenyewe kabla hujapewa na mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu hataki kusifiwa, jisifie hata wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu lazima ujipende.
Ndio.
Lazima wana wa Mungu jifunze kujipenda, jifunze kujithamini, jifunze kujifurahia. Kabla hujafurahia wengine, you have to love yourself. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usikubali kuendeshwa na mtu. Usikubali mtu akwambie haiwezekani. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hayawezekani kwa mashetani. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Kwa waganga yako mengi yasiyowezekana. Kwa wachawi yako mengi yasiyowezekana.
Ndio. Kweli.
Lakini kwa Mungu yako yote yanawezekana.
Amen.
Chagua leo utaenda upande upi?
Oh yes.
Uende kwenye upande wa dini yako ama upande wa Yesu Kristo? Kwa sababu Yesu hakuleta dini, alileta ufalme.
Amen.
We are the sons of the kings. We are the kings in the kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
Hello?
Hello.
Unalialia nini?
Leo hii hata V8 ichafuke na matope bado haitaitwa Vitz, si ndio?
Ndio.
Ipite kwenye mud flap, iwe na matope mpaka juu, V8 haitakuwa Passo, bado itaitwa V8 iliyochafuka. Hata wakikuchafua hautabadilika kuwa Philip, utaendelea kuwa Filipo.
Oh yes.
Utabaki kwa Filipo, utabaki kwa Filipo, utabaki kwa mkuu.
Oh yes. Ndio.
Hata waseme ufai, unafaa kaka.
Ndio. Oh yes. Amen.
Hakuna aliyesababisha wewe ufae, aliyesababisha ni Yesu peke yake.
Oh yes.
Don't wewe dharau maneno yao, dharau maneno yao. Live for Christ, ishi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Nimesikia kuambia maneno haya, maana wengi wanaumwa magonjwa ya kuambiwa na watu. Wengi wameteswa, wanateseka, wana misongo ya mawazo kwa sababu kuna maneno wameyasikia mahali. Haya yasikusumbue hayo maneno. Haleluya.
Amen.
Eti Kiberiti alisema mimi sifai kuwa mtumishi, si aseme. Eti apostle alisema Kiberiti sio mtumishi wa Mungu, si apostle aseme. Kwani aliniokoa yeye? Kwani mimi si ni Mungu aliniokoa? Kwa nini tunakubali kurudishwa nyuma na maneno ya wanadamu? Tupelekwe mbele na neno la Mungu. Ngoja niwaambie kitu ambacho neno la Mungu haliwezi kufanya ni kumrudisha mtu nyuma.
Amen.
Kitu pekee ambacho the word of God cannot do ni kumfanya mtu arudi nyuma.
Kweli.
Neno la Mungu huwaga halinaga reverse. Gear reverse haiko kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina gear ya mbele, drive gear. Lina gear ya mbele, lina four wheel gear. Yaani neno la Mungu halinaga reverse gear. So usije ukaliapply neno la Mungu kwa hofu hofu, liapply kwa ujasiri. Can we go sir?
Amen.
Na Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa, bado alikuwa siku mbili alikaa siku mbili pale pale alipokuwa hapo. Wangapi wanamsikiliza apostle hapo?
Amen.
Anasemaje? Anasema yeye Yesu aliposikia kwamba yeye ni bado ni mgonjwa, hakuondoka siku ile ile, aliendelea kuwa siku mbili kule alikokuwa kabla hajaenda kwa Lazaro. Nisikiza sasa. Fikiria mtu amekuja leo, "Apostle, naomba uje kwangu, mwanangu anaumwa." Nikasema mwanangu, huo ugonjwa anaumwa mtoto wako hatakufa. Alafu siku ya kwanza ikapita sikuja, siku ya pili ikapita sikuja. Nenda mbele. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Fikiria, Yesu anataka kwenda kwa kina Martha, aende kwa kina Mariamu, aende kwa kina Lazaro, akamwambia Lazaro apate kuwa hai. Wanafunzi wa Yesu ambao pia ni ambao ni miongoni mwa wanafunzi wa kina Martha na Mariamu na Lazaro, wanamwambia usiende huko. Kuna watu wengi watakukatisha tamaa kwenye njia yako ya kwenda kwenye mafanikio yako. Wengi watakwambia this is not the way. Hiyo njia umeshafeliki sana. Hiyo biashara wengi wameangukaga. Hiyo biashara wengi wamefanyaga wamepata hasara. Usifanye hiyo biashara, waambie hivi ni wao. Mimi nina Mungu kwenye hii biashara.
Amen.
Mimi na Mungu tuone kama utapata hasara. Unajua wewe ndio una hofu kama utapata hasara. Wewe na Mungu hamwezi mkapata hasara.
Amen.
Anza na Mungu jambo lako uone kama utakaopata hasara. Anza na Mungu, nenda na Mungu, maliza na Mungu. Utakaa uione hasara.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wangapi wananielewa hapa?
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie hello.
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 Mwambie leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Oh. Twende mbele. Yesu akajibu, sikiliza hapo. Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Nenda mbele mwanangu. Let's go quickly. Tunaenda mbele. Basi akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Yesu alikuwa nabii. Yesu akatambua Lazaro si mgonjwa tu peke yake, bali Lazaro ameshakufa. Sasa hatudili na ugonjwa. Unajua ni rahisi kudili na ugonjwa kuliko kudili na mtu aliyekufa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kutibu mtu anayeumwa ni rahisi kuliko kumfufua aliyekufa. Yesu akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Tuone mtu aliyelala anayezungumza Yesu hapa ni yupi? Go haraka. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Unasikia hapo?
Ndio.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, hakumaanisha kulala usingizi. Nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Unasikia hapo? Ni watu wenye ulimwengu mbili. Wengine hawa wako mwilini, Yesu yuko rohoni. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Akaondoa mafumbo, Lazaro amekufa. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaenda na Yesu kwenda kumwamsha, kwenda kuomboleza, yani wanaenda kuhani msiba. Wanasema hivyo?
Ndio.
Wanaenda msibani kwenda kutoa pole. Wao walifikiri Yesu anaenda kutoa pole kwa Martha na Mariamu. Kwa hiyo walimsindikiza kwenda msibani kutoa pole kwa Lazaro amekufa. Habari ya kwamba Lazaro atafufuka wao walikuwa hawana, wala hawaamini. Nyosha mkono wako juu. Chochote kilichokufa kinafufuka leo.
Amen.
Leo ni ibada maalum na Mungu amenituma na nguvu sana ya kimungu ndani yangu ya kufufua vilivyokufa.
Amen.
Kama kuna biashara yako imekufa itafufuka.
Amen.
Mwanangu, nataka niwaambie, kama kuna mtu alimvisha kinyago usoni, mwanaume akikuona asikuoe, leo na king'oe hicho kinyago ili uweze kuolewa.
Amen. Amen.
Kuna watu wamepakwa mavi usoni ili wasiweze kuolewa, wana nuksi na mikosi. Leo na kuvua hilo vazi na kuvisha vazi la neema na kibali kwenye biashara na kazini kwako.
Amen. Amen.
Come on. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Yesu akawaambia waziwazi. Na wewe unaniambia waziwazi, Apostle, biashara yangu imekufa. Ni kweli imekufa, lakini itaenda kuwa hai tena.
Amen.
Ni kweli watoto wako wanaumwa kabisa, ugonjwa unaonekana, lakini wanaenda kupona kabisa.
Amen.
Asema aliyakausha maji ya bahari ya Shamu.
Akasema sikuachi mimi ukiniamini.
Wow, 15. Anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Yesu anaongea maneno ya imani sana. Anasema kwamba mimi sikuwako huko kwa kina Lazaro ili msije mkasema nimemuua mimi ama nadanganya. Twendeni huko, maadamu hata nazungumza na sijaambiwa, mkapate kushuhudia kwa macho yenu. 16. Let's go. Tunasoma mpaka hapo mwisho. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe. Kataa roho ya Tomaso kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa roho ya Tomaso.
Amen.
Kataa roho ya Tomaso.
Amen.
Tomaso ana akili gani huyu? Kuna hata Thomas hapa. To find deliverance ya jina lake. Hili jina yamkini natembea na roho fulani ya kupenda kufa. Yesu anasema twendeni huko. Yeye anasema haya tuondokeni ili tukafe pamoja naye. Mkafe na huu. Nani amekwambia mimi nataka kufa? Thomas, hivi niambie Thomas huyu, Thomas. Kama unaitwa Thomas, Mungu arehemu jina lako.
Amen.
Kuna namna linabeba chembe chembe za ukiritimba. Haiwezekani mtumishi wa Mungu. Sisi tunasema twendeni kwa Lazaro ili mkaamini ya kwamba mimi ni Yesu. Unasema haya, anashawishi wanafunzi wake waamini ujinga wake na sisi tukafe pamoja naye. Huu wito huu. Ndio maana tumsikii Thomas kwenye Biblia toka alivyoambiwa wenzako wanaamini hawajaniona. Thomas, wewe unataka unione mpaka wewe umemsikia tena wapi? Kila alikosikizwa Thomas kuna changamoto. Amekuja akakuta Yesu ameshafika, akasema nione mikono yake niamini kama ni yeye. Leo tena na ushauri wenzake wakafe. Sema, mwambie jirani yako, kataa roho ya Thomas.
Kataa roho ya Thomas.
Roho ya Thomas ni ushawishi wa mauti. Kataa roho ya Thomas.
Kataa roho ya Thomas.
Kuna mtu baba yake ni Thomas hapa. Yamkini tukakukomboa kutoka kwenye roho ya Thomas wa babako. Haiwezekani. Hebu fikiria, Pacha, na alikuwa na pacha yake, namtukuza Mungu kwamba hatujai kumsikia. Akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Come on. Hem, tuangalie labda inafuata, kuna namna alibadilisha labda. Basi Yesu alipofika na kubadilisha. Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Mwanadamu amekufa, amezikwa. Makaburi, uzuri wa makaburi ya zamani kwa Wayahudi hayakuwa makaburi ya kushusha udongo, ni makaburi ya mapango. Unaingizwa kwenye pango lako, unawekewa jiwe, kwisha habari. Linakuwa ni pango la somebody. Na amina Thomas alienda kufa, amina la Thomas. Kai. Yuko kaburini siku 4. Yamkini toka biashara yako imekufa ni miaka 4 imepita.
Ndio.
Yamkini toka umefukuzwa kazi ni miezi 4 imepita. Yamkini toka mauzo yamepungua dukani kwako ni siku 4 ama ni mwezi 4. Nataka nikwambie hiyo miezi 4 ama siku 4 hazitazuia chochote.
Amen.
Hazitazuia mkono wa Mungu.
Amen.
Siku 4 za kuzikwa kwa Lazaro hazimtetereshi Yesu. Wanadamu kwa habari ile ilikuwa ni ngumu. Ndio maana hata Yesu alipozungumza jambo la imani hawakumwamini. Wakamwambia, mheshimiwa, amekwisha kunuka tayari. Yesu haoni harufu, Yesu anaona Lazaro akiwa hai.
Ndio.
Kuna mambo usipobadilisha namna unavyoyaona hata kabadilike.
Kweli.
Hata kama ni kuombee nina upako kiasi gani. Kuna watu wengi walienda kwa TB Joshua na wajua. Walirudi, waliombewa wakapona, wamerudi ni wanaumwa. Haimaanishi Mungu hakuwaponya, ila hawakutoa jicho kwenye hali yao. Lazima leo uondoke kwenye umaskini moja kwa moja.
Amen.
Inafika wakati wewe huondoi umaskini, unaondoka mwenyewe. Unatoka mahali hapo unaenda, Mungu anakupeleka viwango vingine.
Amen.
So wewe usiangalie hali, angalia Yesu anaweza fanya nini. Alipofika walimkuta amekwisha kwako kaburini yapata siku 4. Huyu mtu anuki, ananuka.
Ananuka.
Mtu akitolewa mochwari akirudi nyumbani, kama sio madudu yao anapuliza puliza namna hii kwa Wakristo, huyo mtu anaanza kutoa harufu. Chochote kilichokufa siku moja tu kinatosha kuvuruga maisha yule mtu. Harufu haiwezi kuwa kawaida tena. Siku 4 je? Na mstari wa 18. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 ama kilomita 3. Nena mbele. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuomboleza na kwa ajili ya ndugu yao. Maana yake kuwafariji, kuwaombolezea. Haleluya.
Amen.
Nenda mstari wa 19 20 hapo. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, sikiliza hapo, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa. Wao wanaamini Yesu kutokuwepo kwao ndo sababu ya Lazaro kufa, na ni kweli. Mahali ambapo hapana Yesu hapana uhai.
Ndio.
Mahali ambapo hapana Yesu hapana ushindi.
Kweli.
Mahali ambapo Yesu Kristo hajaja, mahali hapo hapana nuru. Kama maisha yako Yesu hajaja, forget about light, forget about health, forget about breakthrough, forget about anything good in your life.
Kweli.
Leo ndo maana mimi sijaja kukuletea vitu vingine. Nina uwezo wa kufundisha kwa doctrine, lakini leo nataka nikufundishe aliyoyasema Yesu.
Amen.
Kwamba akishaingia mahali mauti inayeyuka inageuka kuwa uhai.
Ndio.
Come on. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anasemaje hapo? Nenda mstari unaofuata. Anamlaumu, maana unajua, rudi hapo 21. Unajua Martha alikuwa anamlaumu Yesu. Wewe ungekuwepo hapa, wewe ungekuwepo hapa isingekuwa hivyo, wewe ungekuwepo hapa isingekufa. Ndio kuna watu wanakuambia, oh, si kitu gani ungeniombea? Leo hatutadili na malalamiko. Leo tunaenda kuamini.
Amen.
Yesu akamwambia 22. Lakini hata sasa anajua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu. Maneno haya ndio nayataka sana. Nikienda kwa Kiingereza. Lakini najua, Martha anamwambia Yesu, Chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Pamoja na kwamba Lazaro amekufa. But even now I know. Sema even now I know.
Even now I know.
Hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Whatever you ask of God, God will give you.
Amen.
Martha anachokijua kwa habari ya Yesu, chochote akimuomba Mungu anampa. Akimuomba Mungu ampe uhai Lazaro anampa. Akimuomba Mungu awaondolee huzuni anawaondolea. So Martha anamwambia Yesu, chochote kile utakachomuomba Baba atakupatia. Leo chochote Yesu utakachomuomba Yesu atakupatia pia.
Amen.
Katika kuokoka kwangu, katika safari yangu ya wokovu mpaka leo, sijawahi ona siku mwanadamu amesema God help me, Mungu asimsaidie.
Amen.
Toka nimekuwa na nimeokoka mpaka leo, sijawahi sikia mahali kwenye Biblia kwamba kuna mtu alimuita Mungu akaacha kuitika. Kuna mtu alimuita Mungu akaacha kumsikia.
Ndio.
Kila mahali nilipoona mtu amemuita Mungu kutubai kwenye Biblia, Mungu alisikia.
Amen.
Yesu akamwambia aje? Yesu akamwambia kaka yako atafufuka. Lakini kufufuka kwa anakojua Martha akamwambia ni kweli najua, kwa sababu atafufuka ile siku ya ufufuo. Hakuamini kama leo Lazaro atafufuka. Kuna watu wako hapa kwa sababu ya ugumu na historia yao ngumu, hawaamini kama Lazaro wao atafufuka.
Ndio.
Huenda Lazaro wako ni mama yako, huenda Lazaro wako ni baba, Lazaro wako ni biashara yako, huenda Lazaro wako ni mahusiano yamekufa, ndoa, huenda Lazaro wako ni utumishi, vipawa, huenda Lazaro wako ni kazi, huenda Lazaro wako anatafuta kazi miaka mingi. Sijui Lazaro wako ni yupi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini huenda Lazaro wako amefanya nini? Amekufa. Lakini ngoja tuone Yesu kama anaweza kumfufua Lazaro, ataweza kufufua ulicho nacho leo, ulichokileta madhabahuni hapa.
Amen.
Kila ulichokileta hapa kifufuliwe leo, kitafufuliwa.
Amen. Amen.
Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini hakina uhai? Leo kitapata uhai. Nenda 24 haraka kidogo.
Amen.
Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo, siku ya mwisho. Biashara yako itafufuka siku ya mwisho, itakuwa na maana. Ikifufuka siku ya mwisho kuna maana gani? Ifufuke leo ama kesho?
Leo.
Wangapi wanataka miradi yao ifufuke?
Amen.
Wanataka warudi kwenye level zao.
Amen.
Kuna mahali ulikuwa hapo unataka kurudi. Unarejea leo.
Amen.
Unarejeshewa by fire by force.
Amen. Amen.
Na kama mimi nimesimama kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai leo, mimi Apostle Nicolaus Kimario, mimi nimesimama hapa leo namwakilisha Mungu aliye hai. Chochote kilichokufa lazima kitafufuliwa.
Amen.
Na sitasubiri Yesu ashuke mbinguni. Mimi nitakifufua, maana amenipa mamlaka Yesu Kristo.
Oh yes.
Wewe endelea kushangaa kuniuliza Apostle na mamlaka ninayo. Mimi ninayo. Amenipaka mafuta niwahubirie wafungwa habari za kufunguliwa kwao, waliosetwa kwa habari wawe huru.
Amen.
Si ni mimi nimeambiwa niende.
Amen.
Yesu ameshanituma mimi, inatosha.
Ndio.
Ndio maana kama Tanzania wametuma balozi amwakilishe rais wa Tanzania, balozi wa Tanzania Marekani, haihitajiki tena rais awe Marekani, balozi yupo tayari.
Amen.
Balozi wa Tanzania Uganda, haijalishi rais tena atakiwa aende Uganda, kuna balozi, kuna mtu anamwakilisha rais Uganda. Kwa hiyo hakuna haja. Roho wa Mungu yuko ndani mwangu, nina Yesu ndani yangu. Yesu Kristo, usiache enzi yako Yesu, umeshanipa mamlaka. Wewe ndo unaishi hivyo roho. Walokole hawatanielewa. Walokole ni ngumu kunielewa. Kwa nini? Kwa sababu walokole wao wako kwenye dini. Nasema hivi, mamlaka ninayo. Elia alisemaje? Naamuru moto ushuke mbinguni walambe wote. Mungu akusema na mwamba ukatoa maji. Mungu alimwambia Musa, sema na mwamba utoe maji.
Ndio.
Mungu hatasema na hiyo mauti yako leo.
Mungu ameniambia mimi niseme kwa niaba yake.
Amen.
Kwa hiyo acha mimi niseme kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitatabiri.
Amen.
Amesema kuna uzima na mauti kwenye uwezo wa kinywa cha mtu.
Amen.
Na mtu atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe.
Amen.
Wewe subiria, umeshindwa kusema nitakusemea. Kama mwalimu umefeli kusema, mimi nitakusemea. Lakini nataka na wewe ukaseme kidogo kabla sijasema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unataka kitu gani kirejeshwe kwenye maisha yako? What do you want, sir? Nataka Mungu akurejeshee kitu gani? Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Chochote kilichopotea gonna be back today.
Amen.
Power is coming back.
Amen.
Grace is coming back.
Amen.
Kibali kinarudi tena.
Amen.
Upako ule unarudi.
Amen.
Nasema that love is coming back.
Amen.
Your business is coming back.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
The favor of God is coming back to you.
Amen.
The anointing is coming back.
Amen.
Amina yako inapokuwa kubwa unapokea zaidi.
Amen.
Neema inakuja kwako tena.
Oh yes.
Oh, nasema pesa inarejea.
Amen.
Parabasaka. Piga makofi yako, sema vinarejea.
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 Vilivyokufa vinafufuka tena.
Vilivyokufa Vinafufuka tena.
Afya yangu inarejea.
Afya yangu inarejea.
Utajiri wangu unarejea.
Utajiri wangu unarejea.
Watoto wangu wanarejea.
Watoto wangu wanarejea.
Yule mume na mke anarejea.
Yule mume na anarejea.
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 Yule mchumba anarejea.
Anarejea. Anarejea.
Ile nafasi ya kazi inarejea.
Anarejea. Amen.
Sema vinarejea.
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 Anza kutabiri, tabiri, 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 tabiri. Somebody prophesy, declare, decree. Vinarejea. Afya inarejea. Uzuri wako unarejea.
Amen.
Kuolewa kunarejea.
Amen.
Kuoa kunarejea.
Amen.
Piga makofi yako, anza kuomba mwanangu. Vinarejeshewa. Oh, rabasaka parushe pekea labrazoria mandokosia. Ah, roho ya kukataliwa sio fungu lako. Utasa unaondoka, uzao unarejea. Oh, parushe periata maradushe likata. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. The fire of God now. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, hapo ulipoketi, moto wa Yesu. Holy Ghost inarejea, wateja wanarejea, furaha inarejea, amani ya familia inarejea, amani ya ndoa inarejea. The peace is coming back now. Now, piga makofi yako, ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi, changamka, ongeza maombi. Hey! Ya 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 ya. Rabababababababo. Ripeke, shelideo, rada, mana, shetakataka, rababababa. Huyo nyoka anakuachia, huyo mzimu anakuachia, huyo laana anakuachia. Unarejeshewa furaha yako, unarejeshewa amani yako. Kanisa